Swaka. Papa. Kuya hapa. Hivi nyie watoto wa siku hizi mnafanyaga huwa ukivaa pantalon na shuka hadi huku chini, mwaonaga ndo kizungu au vipi? Si kipindi kesi tulikuwa vijana, hizo comportement zenu hazikuwa sana. Eti utakuta garson barabara anatembea anashusha pantalo chini. Ah, haikuwa sana hiyo kipindi chetu. Lakini kipindi chenu hii masiku mwe watoto wa siku hizi sijui kama ni nini kabisa, kama ni bangi ndio shatawala muvichwa sijui hata. Eh? Nilikuwa tu pale. Unakaa unadoze. Eh? Unakaa na mapiti huko unafua pale. Unatulia kabisa. Na pantalon unashusha hadi huko chini. Hivi nyinyi mnaona kabisa ndo kizungu kabisa mnafika ndo kizungu. Tena unashusha pantalon unajua kabisa mzee wako iko nyuma, iko anaangalia vitu uko unafanya. Wewe unafanya wewe wai. Unakaa kabisa uko unafanya mapiti pale. Lakini hausikia hata boga mzee, mzee iko pale nini? Ah ah. Anaweza kaona ni box. Acha nipandishe pantalo. Aoni hivyo kabisa. Unajua kabisa uko sawa poze. Ah, mzee huyo bashapita na wakati hapa eh. Acha hivyo wewe mtoto. Kumbafu sana wewe. Unafikiria tu kizungu kizungu kabisa. Niko nataka kupeleka hata mjia mzuri unyooke mzuri, lakini wewe nikikupeleka hivi unapengama hivi, nikikupeleka hivi unapengama. Unapenda nini? Kumbafu sana wewe.
Lakini hapa sio vile papa. Watu wa Mungu tu papa. Sio vile.
Sipendi hizo comportement. Niko nataka nikufundishe ukomae Kikristo. Ha? Ukomae Kikristo. Lakini wewe wapi kabisa? Wapi? Mimi sijui kama nikufanye nini. Sijui hata, sijui. Mshakuwa toto ba. Amuko watoto tena. Bado siku hizi basha kwa toto ba. Sio watoto tena. Mimi nataka kukomaa unyoroke. Mshenzi wewe.
Papa niko kesi papa. Banasemaga eti toto ajifunza mbele ya mkubwa chini mkosa adabu. Eske mkubwa akifunza mbele ya mtoto ni kukosa adabu au aye?
Nilifanya nini?
Niko nakuuliza tu papa. Kitu. Hata tu kunionea tu bure papa.